Na mimi labda nife kesho, ikitokea bahati, vijana wenzangu ambao tutakuwa wazee pamoja miaka hiyo, wezi mjiandae kuteketea. Labda nife kesho, kwa sababu Mungu anajua dhamira ya kweli inatoka moyoni kwako. Mbadilike na nyinyi. Wewe leo unasema mzee wa Global hapo, unasema sheria zetu. Wewe mwenyewe unajua sheria ziko safi, ila kuna watu baadhi ambao wanapindisha nini sheria kwa maslahi yao wenyewe. Kwa nini kila siku mama anawatumbua watu? Kwa nini? Alafu na nafikiri kwamba hawa watu wote, mimi ningekuwa mimi mama, wale unawafukuza wote. Kuna watu wanatafuta ajira, wape watu ajira. Lakini vijana wenyewe sasa hivi tumekata tamaa, tukitaka kuajiriwa tukataka kwanza kuiba haraka haraka ili tununue V8. Yaani mtu akimwona fulana Ranger anafikiri imepatikana kirahisi. No, haijapatikana kirahisi, imesota sana. Kwa hiyo maana yake sheria zetu ziko safi, kila kitu kiko safi, ila watu ndio tubadilike kwa umoja wetu. Tuwe na uchungu na nchi yetu. Na unakuta mtu anamwona mtu anaiba lakini anamfichia si. Anzeni kuumbua wetu. Hata mimi ukinikuta naiba ni ripoti. Kwa sababu mimi watu wananivizia kila siku, wanapiga hatua na mimi. Nikikosea kidogo tu wana mimi. Kwa nini mimi niwafichie watu? Kwa nini niseme maneno matamu kwa watu? Mimi nimekaa mabusu sehemu zote. Kwa nini mimi niwafichie watu? Kwa maana yetu sisi tubadilike, tuumbue. Waandishi wa habari, kwa nini vyombo vya habari vimeporomoka tunaambiwa? Kwa sababu tumekuwa na habari za udaku na hatuzingatii habari ambazo zinaweza kuwa na maslahi kwenye nchi yetu. Kwa tubadilike sote kwa pamoja ili tuweze kuliokoa nchi yetu. Unakuta nyewe waandishi wa habari mkija kwa wanasiasa, sisi tunakupa 10,000, unaniambia mkuu nikuhoji nini? Unategemea hapa kuna mabadiliko? Mimi sina kuibia tu kila siku. Nikiiba nakupa 10,000 yako, mimi nakula bilioni. Kwa sote tubadilike. Kwa mabadiliko yaanzie sisi wenyewe. Nikikupa 10,000, tafuta tena hii 10,000 nimeipataje? Iandike. Kwa hiyo tuseme kitu kimoja, wakati huu tunaenda kwenye uchaguzi, kuna watu watoke kafara. Naongea kama mkurugenzi wa chombo cha habari na waandishi wangu watambue nataka nini kwenye vyombo. Usiogope. Usiogope kusema ukweli. Na usiogope hata kufa kwa sababu ya kusema nini? Tumeshaonekana wanaosema ukweli wanatakiwa. Na tuombe watu wenye mamlaka, mtulinde watu ambao tunaonyesha tuna upendo na nchi yetu, sio kutumaliza. Ukiwaua watu wote utabaki na watu gani kwenye nchi? Si utabaki na mbumbumbu. Alafu kesho kutwa si unashangaa tumetawaliwa tena mara ya pili.